Una biashara gani na Sandra?
Nimeshamwambia kila kitu huyo binti.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Tuseme kwamba Suzy ndo anaenda mwishoni kabisa kuweza kukamatwa, ama zile dua ambazo mlikuwa mnaomba mashabiki zake naona zimeweza kutimia, ama kuna kitu kingine ataweza kupindua meza ya kibabe. Tunafahamu kwamba Suzy ana akili nyingi sana tena sana, na kitu kitakachoenda kutokea hapa tunatarajia kwamba kwenye episode inayofuata tuone Suzy anakamatwa, lakini cha ajabu tutakuja kuona mambo tofauti kabisa, kwa maana Suzy ataendelea kupeta mtaani, Suzy ataendelea kutamba mtaani na wala hatoweza kukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya huruma ya Sandra. Sandra amekuwa na huruma sana kwa Suzy, aliyekuwa ni mtu ambaye amesababisha matatizo mengi zaidi kwenye maisha yake, kaua kiumbe chake, kampoteza Semeni, kampoteza Tina, kampoteza hadi mama yake mzazi. Lakini cha ajabu eti Sandra bado anamuonea tu huruma, hataki kabisa kuweza kumlipua na kutoa siri yake. Sasa kwa nini anafanya hivi? Na hiki kilichotokea sasa hivi, mama yake mdogo amemweleza kila kitu kwamba tayari Sandra anafahamu ukweli wote kwa Suzy amehusika kwenye haya mauaji. Sasa Sandra baadaye akatoa ripoti, anazuia Suzy asikamatwe, na Suzy amefahamu rasmi. Unahisi ni nini ambacho kitatokea na vipi? Mama mdogo ataachwa hai kweli ama hadi apate msaada mpya? Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi nikwambie hujachelewa mtu wangu, karibu sana. Subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na Love Me Again recap analysis na uchambuzi wa ndani zaidi, ikiwa ni episode ya 147, 148. Karibu, hii ni Bongo Recap. Sasa mambo yameshachemaa kweli kweli, mama mdogo ameamua afungue kila kitu na kumwambia ukweli kwamba ni kweli bana, mimi nilifukua na kufukua nikakuta na mwili wa dadangu. So tuseme kwamba mambo ni ya moto kweli kweli, na ameshakiri wazi kuwa tayari siri yote ambayo ipo ameshamwambia Suzy na ameshamwambia Sandra, na Sandra anafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mama yake na Suzy, pia na Suzy yeye mwenyewe. Maajabu ni kwamba Suzy atachukua reaction gani kwenda kwa Sandra, na Sandra akifahamu kama Suzy ameshafahamu ukweli kuwa Sandra anafahamu kila kitu, unahisi itakuwaje? Kwa nini Sandra hataki kwenda kuripoti mapema ili mradi mambo yaweze kumalizika tu na kila kitu kiweze kuendelea? Tuendelee kusikilizia, lakini Sandra anazingua sana. Hata sisi tunayemwombea kila siku afanikiwe tunaanza kuchoka sasa, manake anapenda kujiamulia mambo ambayo hayapo kabisa. Upande wa Naomi ndo hivyo tena, kibarua kimeota nyasi tunaweza kusema kwa upande mwingine, kwa sababu tayari nilikwambia Mr. Tano ni mtu ambaye hataki kabisa umtanie ama umchezee kwenye maisha yake, na akiamua kukupunguza anakupunguza moja kwa moja, na hana remba kabisa, na hana huo muda wa kusema kwamba eti nikurudishe ama tuzungumze tena kwa mara nyingine. Hana huo muda, kwa maana akisha kwambia bana toka kwenye maisha yangu, ndio hivyo, wewe unakuwa umetoka kwenye maisha yake, hana muda wa kubembeleza kabisa. Ndicho kilichotokea kwa Naomi. Naomi yupo kwenye majanga mazito sana, kwa sababu sasa hivi bana Mr. Tano ameshamwambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni unajiuza, na Naomi amekiri kila kitu kuwa yeye anajiuza. Yeye alikuwa anaishi maisha fulani hivi ambayo kidogo ilikuwa ni mabaya hivi ya kujiuza ili mradi tu apate pesa. Sasa Suzy amesikia kila kitu na ameona, na hapo alikuwa anafurahi sana kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siri za Suzy, Naomi pia alikuwepo. Na sasa hivi bana, Suzy amefurahi sana kwa kuona adui yake mama yake wa kambo, mama mkwe wa kambo, mama mkwe wa kambo ameweza kufukuzwa moja kwa moja. Kwa sasa hivi sasa atabaki na amani na furaha, japo ndio hivyo Sandra tena amejua siri yake, sijajua reaction gani itatokea. Lakini kwa hiki kisasi ambacho kipo kwa Naomi inaonekana moja kwa moja kabisa naye ataenda kutengeneza mpango ili mradi aweze kumaliza jambo, kwa kuwa tayari imeonekana kama kuna dharau fulani zimeweza kutokea. Imeonekana kabisa moja kwa moja kwamba kuna dharau ambazo zinaendelea kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Suzy. So moja kwa moja itamforce yeye Naomi aweze kutengeneza story na kutengeneza taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kama nia ya kuweza kulipiza kisasi kwa bidada Suzy. Swali ni kwamba atatoboa kwenda kutengeneza siri na mikakati yote ili mradi aje amlipue Suzy, kwa sababu Naomi anafahamu kila kitu kinachoendelea. Ni hivyo tu ya kubakia na kuweza kuzungumza na kuweza kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap.
Sandra ameamua kwenda moja kwa moja kwa daktari wake kwenda kumuuliza kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Hivi kama taarifa imetokea ni kwamba Sandra ana ujauzito na pia ana ugonjwa wa moyo, hii itakuwa ni madhara makubwa kwake na pia itamletea changamoto kubwa sana, kwa sababu hana muda mwingine wa kuendeleza kufanya vitu vyake na pia ni hali ni mbaya sana tena sana. Sasa daktari anamwambia kwamba ni danger sana, ni hatari sana kuweza kubeba ujauzito, lakini pia sio kila anayebeba anaweza kupoteza maisha, lakini ipo kwenye great risk ya kupoteza maisha sababu mtoto anahitaji damu nyingi sana tena sana, na moyo ndio unaopampu damu, kwa maana sasa utashindwa kufanya kazi vizuri. Either anaweza akafariki mama na mtoto, au akafariki mtoto peke yake, au mama akafariki na mtoto akaweza kusurvive. Ni hatua mbaya sana ambayo ameweza kuichukua, lakini bado akakubali kwamba kama hivyo basi yuko tayari kuweza kutoa ule ujauzito ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea, lakini pia ameweza kufikiria na kusema kwamba itakuwa ni hatari kwake kama akiweza kufanya hivyo. Naomi huku mambo yamechafuka zaidi kwa sababu tayari Zumbe naye hamtaki kabisa, na anamwambia baada ya kuweza kuchiti huko kutoka huko na watu wa madevu, eti sasa hivi ndo anarudi tena anamuomba sijui msamaha sijui ni nini baada ya kusalitiwa. Akijaribu kwenda kwa rafiki yake, bado rafiki yake pia naye anamkataa, anamwambia tayari shemeji mtu amerudi, kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuendelea kukusaidia kwa kuweza kuishi na wewe. Hiki kitu kimekuwa kibaya sana kwenye maisha yake kwa sababu tayari ashapoteza kila kitu, mbaba, sponsor, maisha yamekuwa mabaya zaidi na kule alikotarajia hana. Sasa sijui ataenda kuishi wapi. Atarudi kwa Mr. Tano, kwa Mr. Tano amempa onyo kali sana tena sana. Tuendelee kufuatilia ni kipi ambacho kitajiri, lakini naona kabisa Naomi yupo kwenye mkenge mzito sana kwa sababu ameamua kuishi maisha hivyo, basi itakuwa hivyo moja kwa moja na wala haitoweza kabisa kubadilika. Tunaona kabisa moja kwa moja tayari Sandra anampeleka mdogo wake ambaye ni Winnie na anamrejesha kwa King, na penzi linarudi kama mwanzoni na penzi linaendelea kunawiri tu mara baada ya Naomi, mara baada ya Sandra kuweza kumueleza ukweli kila kitu Winnie na kumueleza nyuma ili tukio yuko Suzy. Sasa angalia watu wote wameungana kwa pamoja ili mradi kuweza kumshambulia Suzy kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana wanataka kumlipua na pia wanataka kumpeleka gerezani. Stage inayofuata tunaona ni kweli ataweza kupelekwa gerezani, watafanikisha mpango wao ama walivyopanga ni tofauti kabisa na vile ambavyo itakavyokuwa. Mimi nakwambiaje, huko mbele vita ni kubwa zaidi. Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi na pia analysis ya kutosha kuhusiana na movie inaendelea kwa sasa. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Sasa mamdogo aliambiwa kabisa bana, tulia sasa hivi usifanye lolote lile, lakini inaonekana mamdogo hataki kutulia na hataki kusikia pia. Akaja nyumbani. Bahati nzuri tu Sandra akacheza trick ya kumfanya Suzy achukie na kuingia ndani, lakini singekuwa hivyo ingekuwa ni vita nyingine na angeweza kutambua ukweli. Lakini sasa Suzy nakwambia ni genius, akaanza kupata mashaka. Kwa nini sasa hivi mamdogo apokee simu aliyekuwa nilimruhusu wala akae aishi nyumbani kwetu? Kwa hiyo tuseme kama ameleta dharau fulani hivi ama kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa moja kwa moja akaamua kumtembelea kwenda nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao anaangalia mazingira tu, anaona hapa kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu mimi sikuacha hivi. Na ni kweli bana, mama mdogo alifukua pale na alipoingia ndani akaanza kumfukia. Sasa swali linalojiuliza ni kwamba hivi kwa nini wanamuogopa Suzy? Nikiangalia mwili wa mama mdogo, si anamfumua kabisa Suzy, anamvunja vunja vibaya tu, anafariki huko, wanamuua chapo tu, tuendelee na movie sisi. Au maana naona kama wanamuogopa sana, mbona kibinti kidogo sana hakina hata nguvu. Lakini mimi sijajua mamdogo aliweza kupigana naye au vipi, lakini kwa ninavyoona mamdogo sio haba hivyo, anaogopa tu, lakini Suzy leo kazi anayo, asipokutana nacho cha kichwa mimi sijafahamu. So niandikie kupitia comment section hapo, unahisi ni nini ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata? Nikwambie tu hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na kila kitu ambacho kinaendelea. Please tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. See you next time. Ciao.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby love
Sema kwamba Suzy ndo anaenda mwishoni kabisa kuweza kukamatwa, ama zile dua ambazo mlikuwa mnaomba mashabiki zake naona zimeweza kutimia, ama kuna kitu kingine ataweza kupindua meza ya kibabe. Tunafahamu kwamba Suzy ana akili nyingi sana tena sana, na kitu kitakachoenda kutokea hapa, tunatarajia kwamba kwenye episode inayofuata tuone Suzy anakamatwa, lakini cha ajabu tutakuja kuona mambo tofauti kabisa, kwa maana Suzy ataendelea kupeta mtaani, Suzy ataendelea kutamba mtaani na wala hatoweza kukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya huruma ya Sandra. Sandra amekuwa na huruma sana kwa Suzy, aliyekuwa ni mtu ambaye amesababisha matatizo mengi zaidi kwenye maisha yake, kaua kiumbe chake, kampoteza Semeni, kampoteza Tina, kampoteza hadi mama yake mzazi. Lakini cha ajabu eti Sandra bado anamuonea tu huruma, hataki kabisa kuweza kumlipua na kutoa siri yake. Sasa kwa nini anafanya hivi? Na hiki kilichotokea sasa hivi, mama yake mdogo amemweleza kila kitu kwamba tayari Sandra anafahamu ukweli wote kwa Suzy amehusika kwenye haya mauaji. Sasa Sandra baadaye akatoa ripoti, anazuia Suzy asikamatwe, na Suzy amefahamu rasmi. Unahisi ni nini ambacho kitatokea na vipi? Mama mdogo ataachwa hai kweli ama hadi apate msaada mpya? Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi nikwambie hujachelewa mtu wangu, karibu sana. Subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na Love Me Again recap analysis na uchambuzi wa ndani zaidi, ikiwa ni episode ya 147, 148. Karibu, hii ni Bongo Recap. Sasa mambo yameshachemaa kweli kweli, mama mdogo ameamua afungue kila kitu na kumwambia ukweli kwamba ni kweli bana, mimi nilifukua na kufukua nikakuta na mwili wa dadangu. So tuseme kwamba mambo ni ya moto kweli kweli, na ameshakiri wazi kuwa tayari siri yote ambayo ipo ameshamwambia Suzy na ameshamwambia Sandra, na Sandra anafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mama yake na Suzy, pia na Suzy yeye mwenyewe. Maajabu ni kwamba Suzy atachukua reaction gani kwenda kwa Sandra, na Sandra akifahamu kama Suzy ameshafahamu ukweli kuwa Sandra anafahamu kila kitu, unahisi itakuwaje? Kwa nini Sandra hataki kwenda kuripoti mapema ili mradi mambo yaweze kumalizika tu na kila kitu kiweze kuendelea? Tuendelee kusikilizia, lakini Sandra anazingua sana. Hata sisi tunayemwombea kila siku afanikiwe tunaanza kuchoka sasa, maana yake anapenda kujiamulia mambo ambayo hayapo kabisa. Upande wa Naomi ndo hivyo tena, kibarua kimeota nyasi tunaweza kusema kwa upande mwingine, kwa sababu tayari nilikwambia Mr. Tano ni mtu ambaye hataki kabisa umtanie ama umchezee kwenye maisha yake, na akiamua kukupunguza anakupunguza moja kwa moja na hana remba kabisa, na hana huo muda wa kusema kwamba eti nikurudishe ama tuzungumze tena kwa mara nyingine. Hana huo muda, kwa maana akisha kwambia bana toka kwenye maisha yangu, ndio hivyo, wewe unakuwa umetoka kwenye maisha yake, hana muda wa kubembeleza kabisa. Ndicho kilichotokea kwa Naomi. Naomi yupo kwenye majanga mazito sana, kwa sababu sasa hivi bana Mr. Tano ameshamwambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni unajiuza, na Naomi amekiri kila kitu kuwa yeye anajiuza. Yeye alikuwa anaishi maisha fulani hivi ambayo kidogo ilikuwa ni mabaya hivi ya kujiuza ili mradi tu apate pesa. Sasa Suzy amesikia kila kitu na ameona, na hapo alikuwa anafurahi sana kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siri za Suzy, Naomi pia alikuwepo. Na sasa hivi bana Suzy amefurahi sana kwa kuona adui yake, mama yake wa kambo, mama mkwe wa kambo, mama mkwe wa kambo ameweza kufukuzwa moja kwa moja. Kwa sasa hivi sasa atabaki na amani na furaha, japo ndio hivyo Sandra tena amejua siri yake, sijajua reaction gani itatokea. Lakini kwa hiki kisasi ambacho kipo kwa Naomi inaonekana moja kwa moja kabisa naye ataenda kutengeneza mpango ili mradi aweze kumaliza jambo, kwa kuwa tayari imeonekana kama kuna dharau fulani zimeweza kutokea. Imeonekana kabisa moja kwa moja kwamba kuna dharau ambazo zinaendelea kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Suzy. So moja kwa moja itamforce yeye Naomi aweze kutengeneza story na kutengeneza taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kama nia ya kuweza kulipiza kisasi kwa bidada Suzy. Swali ni kwamba atatoboa kwenda kutengeneza siri na mikakati yote ili mradi aje amlipue Suzy, kwa sababu Naomi anafahamu kila kitu kinachoendelea. Ni hivyo tu ya kubakia na kuweza kuzungumza na kuweza kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Sandra ameamua kwenda moja kwa moja kwa daktari wake kwenda kumuuliza kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Hivi kama taarifa imetokea ni kwamba Sandra ana ujauzito na pia ana ugonjwa wa moyo, hii itakuwa ni madhara makubwa kwake na pia itamletea changamoto kubwa sana, kwa sababu hana muda mwingine wa kuendeleza kufanya vitu vyake na pia ni hali ni mbaya sana tena sana. Sasa daktari anamwambia kwamba Ni danger sana, ni hatari sana kuweza kubeba ujauzito, lakini pia sio kila anayebeba anaweza kupoteza maisha, lakini ipo kwenye great risk ya kupoteza maisha sababu mtoto anahitaji damu nyingi sana tena sana, na moyo ndio unaopampu damu, kwa maana sasa utashindwa kufanya kazi vizuri. Either anaweza akafariki mama na mtoto, au akafariki mtoto peke yake, au mama akafariki na mtoto akaweza kusurvive. Ni hatua mbaya sana ambayo ameweza kuichukua, lakini bado akakubali kwamba kama hivyo basi yuko tayari kuweza kutoa ule ujauzito ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea, lakini pia ameweza kufikiria na kusema kwamba itakuwa ni hatari kwake kama akiweza kufanya hivyo. Naomi huku mambo yamechafuka zaidi kwa sababu tayari Zumbe naye hamtaki kabisa, na anamwambia baada ya kuweza kuchiti huko kutoka huko na watu wa madevu, eti sasa hivi ndo anarudi tena anamuomba sijui msamaha sijui ni nini baada ya kusalitiwa. Akijaribu kwenda kwa rafiki yake, bado rafiki yake pia naye anamkataa, anamwambia tayari shemeji mtu amerudi, kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuendelea kukusaidia kwa kuweza kuishi na wewe. Hiki kitu kimekuwa kibaya sana kwenye maisha yake kwa sababu tayari ashapoteza kila kitu, mbaba, sponsor, maisha yamekuwa mabaya zaidi na kule alikotarajia hana. Sasa sijui ataenda kuishi wapi. Atarudi kwa Mr. Tano, kwa Mr. Tano amempa onyo kali sana tena sana. Tuendelee kufuatilia ni kipi ambacho kitajiri, lakini naona kabisa Naomi yupo kwenye mkenge mzito sana kwa sababu ameamua kuishi maisha hivyo, basi itakuwa hivyo moja kwa moja na wala haitoweza kabisa kubadilika. Tunaona kabisa moja kwa moja tayari Sandra anampeleka mdogo wake ambaye ni Winnie na anamrejesha kwa King, na penzi linarudi kama mwanzoni na penzi linaendelea kunawiri tu mara baada ya Naomi, mara baada ya Sandra kuweza kumueleza ukweli kila kitu Winnie na kumueleza nyuma ili tukio yuko Suzy. Sasa angalia watu wote wameungana kwa pamoja ili mradi kuweza kumshambulia Suzy kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana wanataka kumlipua na pia wanataka kumpeleka gerezani. Stage inayofuata tunaona ni kweli ataweza kupelekwa gerezani, watafanikisha mpango wao ama walivyopanga ni tofauti kabisa na vile ambavyo itakavyokuwa. Mimi nakwambiaje, huko mbele vita ni kubwa zaidi. Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi na pia analysis ya kutosha kuhusiana na movie inaendelea kwa sasa. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Sasa mamdogo aliambiwa kabisa bana, tulia sasa hivi usifanye lolote lile, lakini inaonekana mamdogo hataki kutulia na hataki kusikia pia. Akaja nyumbani. Bahati nzuri tu Sandra akacheza trick ya kumfanya Suzy achukie na kuingia ndani, lakini singekuwa hivyo ingekuwa ni vita nyingine na angeweza kutambua ukweli. Lakini sasa Suzy nakwambia ni genius, akaanza kupata mashaka. Kwa nini sasa hivi mamdogo apokee simu aliyekuwa nilimruhusu wala akae aishi nyumbani kwetu? Kwa hiyo tuseme kama ameleta dharau fulani hivi ama kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa moja kwa moja akaamua kumtembelea kwenda nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao anaangalia mazingira tu, anaona hapa kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu mimi sikuacha hivi. Na ni kweli bana, mama mdogo alifukua pale na alipoingia ndani akaanza kumfukia. Sasa swali linalojiuliza ni kwamba hivi kwa nini wanamuogopa Suzy? Nikiangalia mwili wa mama mdogo, si anamfumua kabisa Suzy, anamvunja vunja vibaya tu, anafariki huko, wanamuua chapo tu, tuendelee na movie sisi. Au maana naona kama wanamuogopa sana, mbona kibinti kidogo sana hakina hata nguvu. Lakini mimi sijajua mamdogo aliweza kupigana naye au vipi, lakini kwa ninavyoona mamdogo sio haba hivyo, anaogopa tu, lakini Suzy leo kazi anayo, asipokutana nacho cha kichwa mimi sijafahamu. So niandikie kupitia comment section hapo, unahisi ni nini ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata? Nikwambie tu hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na kila kitu ambacho kinaendelea. Please tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. See you next time. Ciao. Tuseme kwamba Suzy ndo anaenda mwishoni kabisa kuweza kukamatwa, ama zile dua ambazo mlikuwa mnaomba mashabiki zake naona zimeweza kutimia, ama kuna kitu kingine ataweza kupindua meza ya kibabe. Tunafahamu kwamba Suzy ana akili nyingi sana tena sana, na kitu kitakachoenda kutokea hapa tunatarajia kwamba kwenye episode inayofuata tuone Suzy anakamatwa, lakini cha ajabu tutakuja kuona mambo tofauti kabisa, kwa maana Suzy ataendelea kupeta mtaani, Suzy ataendelea kutamba mtaani na wala hatoweza kukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya huruma ya Sandra. Sandra amekuwa na huruma sana kwa Suzy, aliyekuwa ni mtu ambaye amesababisha matatizo mengi zaidi kwenye maisha yake, kaua kiumbe chake, kampoteza Semeni, kampoteza Tina, kampoteza hadi mama yake mzazi. Lakini cha ajabu eti Sandra bado anamuonea tu huruma, hataki kabisa kuweza kumlipua na kutoa siri yake. Sasa kwa nini anafanya hivi? Na hiki kilichotokea sasa hivi, mama yake mdogo amemweleza kila kitu kwamba tayari Sandra anafahamu ukweli wote kwa Suzy amehusika kwenye haya mauaji. Sasa Sandra baadaye akatoa ripoti, anazuia Suzy asikamatwe, na Suzy amefahamu rasmi. Unahisi ni nini ambacho kitatokea na vipi mama mdogo ataachwa hai kweli?
Ama hadi apate msaada mpya. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi nikwambie hujachelewa mtu wangu, karibu sana. Subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na Love Me Again recap analysis na uchambuzi wa ndani zaidi, ikiwa ni episode ya 147, 148. Karibu, hii ni Bongo Recap. Sasa mambo yameshachemaa kweli kweli, mamdogo ameamua afungue kila kitu na kumwambia ukweli kwamba ni kweli bana, mimi nilifukua na kufukua nikakuta na mwili wa dadangu. So tuseme kwamba mambo ni ya moto kweli kweli, na ameshakiri wazi kuwa tayari siri yote ambayo ipo ameshamwambia Suzy na ameshamwambia Sandra, na Sandra anafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mama yake na Suzy, pia na Suzy yeye mwenyewe. Maajabu ni kwamba Suzy atachukua reaction gani kwenda kwa Sandra, na Sandra akifahamu kama Suzy ameshafahamu ukweli kuwa Sandra anafahamu kila kitu, unahisi itakuwaje? Kwa nini Sandra hataki kwenda kuripoti mapema ili mradi mambo yaweze kumalizika tu na kila kitu kiweze kuendelea? Tuendelee kusikilizia, lakini Sandra anazingua sana. Hata sisi tunayemwombea kila siku afanikiwe tunaanza kuchoka sasa, maana yake anapenda kujiamulia mambo ambayo hayapo kabisa. Upande wa Naomi ndo hivyo tena, kibarua kimeota nyasi tunaweza kusema kwa upande mwingine, kwa sababu tayari nilikwambia Mr. Tano ni mtu ambaye hataki kabisa umtanie ama umchezee kwenye maisha yake, na akiamua kukupunguza anakupunguza moja kwa moja na hana remba kabisa, na hana huo muda wa kusema kwamba eti nikurudishe ama tuzungumze tena kwa mara nyingine. Hana huo muda, kwa maana akisha kwambia bana, toka kwenye maisha yangu, ndio hivyo, wewe unakuwa umetoka kwenye maisha yake. Hana muda wa kubembeleza kabisa. Ndicho kilichotokea kwa Naomi. Naomi yupo kwenye majanga mazito sana, kwa sababu sasa hivi bana, Mr. Tano ameshamwambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni unajiuza, na Naomi amekiri kila